Neno roho tuna mazoea ya kujua roho ni hii inayoingizwa kwenye kiwiliwili, mwili ukataharak, si ndio? Na Allah ameizungumza kwa sura hiyo hiyo, roho kuingia kwenye kiwiliwili kataharak. Anasema katika Qur'ani, fa idha stawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Akimzungumza Nabii Adam alayhi salam, anawaambia malaika, nitakapokuwa mmetengeneza mwili wake, wa nafakhtu fihi min ruhi, na nikapuliza roho yangu kwake, faqa'u lahu sajidin, angukeni mumsujudie. Manake hapo atakuwa Adamu yuko hai. Hiyo imeitwa roho, si ndio? Kuna roho ya Allah hivyo ambayo Allah anaitia kwa viumbe, viumbe haviko hai vinakuwa hai. Roho hii haina maelezo mengi, inajulikana. Lakini roho hii roho dhaifu sana hii. Ni roho ya muda fulani katika mwili, si ndio? Kuna watu wataishi miaka 100, wengine miaka 950 na zaidi, lakini mwingine anazaliwa leo leo na anakufa leo, si ndio? Roho hii inafanana mtu na paka na nani wote, si ndio hivyo? Roho ya namna hii ni roho moja hii. Kuna roho ya pili ndani ya hii hii roho, alafu inaletwa roho. Na Allah anazungumza ya namna hiyo, roho ya namna ya pili. Anazungumza hivi, kwa mfano kwenye Surat Al-Anfal anazungumza, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi wa lirrasul, enyi nyinyi mlioamini muitikieni Allah na mumuitikie mtume, idha daakum, pindi anapokuiteni nyinyi mlioamini, lima yuhyikum, kwenye jambo linalokupeni uhai. Nyinyi si mko hai? Watu wanapoambiwa nyinyi mlioamini mko hai, hamko hai? Na mtu aliyoko hai si maana yake ana roho, maana yake anatakiwa kupewa roho nyingine. Muitikieni Allah na mtume anapokuiteni kwenye jambo linalokupeni uhai. Allah. Maanake kuna roho nyingine unapewa kwa kumuitikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Roho hii wanaopewa watu baada ya kuwa wana roho ni roho ya kudumu. Roho inayomwandaa mtu sasa akienda akhera ndio anakuwa yuko hai, uhai daima. Na uhai wa akhera ndio Allah aliouita uhai kweli kweli, sio uhai huu. Uhai wa akhera Allah aliusifia, akausifia kwamba huo wala darul akhirat lahiya alhayawan, si ndio? Wala darul akhirat lahiya alhayawan law kanu ya'lamun, si ndio hivyo? Maisha ya akhera yale, nyumba ya akhera ndiyo nyumba ambayo ni ya uhai kikweli kweli, kama watu wangejua. Uhai hasa ni mtu kupewa roho, roho yenye maandalizi ya kuishi akhera. Hiyo ni roho nayo. Tumeona mtu anaweza kupewa roho ndani ya mwili akaishi, akatembea maisha yake, roho ikataharaka. Halafu kumbe haya maadili anayopewa mtu akayafanyia kazi, Allah pia anaita roho, kwa sababu anaizungumza katika Qur'an, wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina. Kama hivi mtume tumekuletea wewe roho kutoka katika amri yetu. Mtume huyu analetewa roho, si ilikuwa na roho ama sivyo? Au wakati mtume akiitwa mtume pale hana roho, halafu Mungu anamwambia tunakuletea roho. Roho hii anayoletewa ni qiyam, maadili. Anapewa wahai mwingine wa kumfanya aweze kuishi vizuri maisha haya mazuri ya kumwezesha kuishi akhera vizuri. Ndio hayo tunatakiwa kuyabeba, roho hii, sawa? Na vile vile malaika Jibrili akaitwa roho, hiyo pia ni roho. Ndio hii ya tatu. Sasa sehemu hii ya tatu ni malaika.